Hello ladies and gentlemen, karibuni sana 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 kwenye kipindi chetu pendwa kabisa cha Harakati za Kitaa. Hii ni Vijana Power TV bwana. Leo katika pitapita zangu, yani tumeenda sehemu fulani hivi amazing kule Kigoma. Sehemu gani?
Uvinza.
Oh, Kigoma Uvinza. Ndo kama hivi nimeweza kukutana na kijana na baba na kaka, yani vyovyote vile, ambaye anaweza kutuambia mawili matatu. Kwanza atajitambulisha yeye ni nani na ana nini hasa cha kutuambia leo. Na leo tuna topic fulani hivi amazing ambao kila mmoja wetu angependa kuja kufahamu hiyo topic inahusiana na nini na kujifunza nini maana ya kitu fulani kitakachokuwa kwenye topic. E bwana, kaka, habari? Sijui ni shikamo.
Marahaba, mzima wewe?
Mi mzima tu. Ningependa ujitambulishe kwamba unaitwa nani?
Mimi naitwa Bosco Joseph.
Bosco Joseph. Leo bwana, tumeona tupite maeneo ya Kigoma huku tuweze kufahamu kuna neno fulani vya amazing nataka nije kukuuliza, lakini kabla hatujafika huko ningeomba nifahamu kwamba unajishughulisha na nini?
Mimi kama unavyoniona hapa niko saluni, ndio kazi yangu kubwa.
Ina maana kwamba watu wengi wa Kigoma inavyosemekana, lakini kwamba watu wengi wa Kigoma huwa wanafanya kazi sana saluni, wananyoa sana na nini. Wewe unafikiri ni kuna ukweli au ni uzushi?
Sawa, sisi watu wa Kigoma asilimia kubwa tumejaliwa vipaji. Sawa, na kunyoa ni mojawapo wa vipaji. Kwa hiyo kama kunyoa, si kila mtu anaweza kunyoa. Ni baadhi ya watu wachache. Na asilimia kubwa ni sisi watu wa Kigoma ndio tunapenda kunyoa nywele. Na tunanyoa kweli kweli nywele, sio masiala. Vitu kama hivyo yani.
Ningependa kufahamu, unajua kuna siku hizi saluni zile zingine wananyoa nywele zote za mwili wa binadamu. Sasa sijajua watu wa Kigoma mmebezi na kunyoa nywele gani?
Hamna, sisi tunanyoa nywele za kichwani. Hizo nywele zingine dhana hizo hapana. Sisi bwana hizo sisi hatunyoi. Sisi tunanyoa nywele za kichwani tu basi. Labda na ndevu kama hivyo.
Hapo ndo nimeelewa. Maana siku hizi kiuhalisia, siku hizi utandawazi ni mwingi. Au nimekosea? Wengine
Ni kweli kabisa. Ni unachoongea ni sahihi. Zipo saluni zingine sasa inakuwa kama sasa sio saluni, inabaki kuwa uhuni sasa. Yaani nimekuwa kama sehemu ya wanawake kwenda kujiuza eneo kama lile pale yani. Sasa sisi hatuko hivyo. Sisi tunanyoa nywele za yani za, ndio maana hii saluni yangu kama unavyoiona hii hapa, hii saluni haina chumba cha maji, sehemu za kujificha, kiko wazi tu. Au sio? Kama hivyo yani.
Kweli inaonekana una maadili. Na kingine ningependa kufahamu ni kwa jinsi ninavyosikiaga kwamba watu wa Kigoma wengi ni wafupi. Je, kuna ukweli?
Kwani wewe ulivyotembea huko mtaani kote, imana hujafananisha, yani hujaona watu warefu huko, umeona wafupi tu basi?
Asilimia kubwa ni wafupi, yani kiuhalisia ni kama vile ile kitraditional, wengi ni wafupi.
Sasa hii kitu bwana, hii unajua Kigoma tumepakana na nchi kama mbili. Sawa? Tumepakana na Kongo, tumepakana na Burundi, si ndio? Kongo asilimia kubwa wa Kongo ni wafupi sana, tena wafupi. Wale wa mbilikimo Kongo wamejaa hivi. Sasa na hapa Kigoma kwetu napo wapo. Ushaona? Kwa sasa sisi inawezekana tuna chembe chembe labda za Ukongo, ndio maana sisi ni wafupi. Labda kitu kama hicho.
Sababu sehemu ambazo mnaishi au mipaka yenu imeuiana.
Tupo karibu karibu sana. Sana sana kama Wakongo. Wakongo tunaishi nao humu humu. Hata Uvinza hapa wapo Wakongo hapa. Hata Uvinza wapo hapa. Ndio.
Bwana, kabla ya kufikia kwenye topiki yetu hivi sasa, mimi ningependa kufahamu pia kitu kingine. Wewe unafikiri ni kwa nini siku hizi baadhi ya watu wa Kigoma huwa nasikia kwamba maeneo yao, unajua maeneo mengi ambayo niliokuwa nimeyapita huko Kigoma, asilimia kubwa ni kijijini, afu wana nini, wanalima sana. Sasa sijajua ni maeneo tu niliyopita au labda pengine ni in general Kigoma nzima huwa ndio tamaduni hiyo, asilimia kubwa ndio wanaishi kupitia kilimo.
Sisi watu wa Kigoma Cha kwanza kabisa sisi hatupendi kukaa tu. Sawa? Hatupendi kukaa. Maana asilimia kubwa sisi wa Kigoma sisi hatujasoma. Hatuna elimu, labda tunatafuta kazi labda maserikalini huko na nini, hapana. Sisi asilimia kubwa sisi kila mwana Kigoma lazima awe ana shamba. Si umeelewa hiyo? Lazima awe ana shamba. Hakuna mtu wa Kigoma ambaye anaishi Kigoma hapa afu shamba ana, sio kweli. Labda wakuja. Ndio kama hivyo.
Nashukuru sana kaka. Kwanza ningependa tuingie sasa kwenye mada yetu ambayo imenitoa kule kote nilikotoka mpaka kuja kukufikia hapa. Ningependa unifahamu nini maana ya Kamchape.
Kamchape. Kwanza umefikiria nini rafiki yangu?
Naisikiaga tu sasa sijawezaga kuelewa maana yake nini.
Kamchape.
Nikasema nitoke safari yangu yote kule mpaka kuja kusikiliza maana yake.
Kamchape bwana. Tuseme kwamba ni kikundi, sawa? Yaani ni kikundi cha watu ambao hawapendi uchawi. Si umeelewa hiyo? Yaani hawapendi kusikia neno mchawi. Mchawi ni mtu ambaye anasumbua sana binadamu. Sasa Kamchape wapo kwa ajili ya kuwakomesha watu wao ambao ni wachawi.
Hiyo Kamchape inaendana kama na kuchapa au na wanafanya hivyo au
Wanawachapa kweli. Kuwachapa kwao, unajua kumchapa mtu sio kumchapa viboko. Unaweza kumchapa mtu kwa vitendo tu. Kwa mfano kama wanachokifanya wao ni kuwachukulia uchawi wao na kuuharibu. Ndio maana wanaita kuchapa. Yaani maana sana sana yani wamewakomesha tayari, yani wamewachapa. Ndio kama hivyo.
Wamewachapa. Na huwa inatokea vipi kwamba mpaka wanakuja kufahamu kwamba huyu mtu anahusika labda na kitu fulani mpaka wamchape? Yaani mpaka let's say wafanye kosa gani hasa mpaka itokee hivyo?
Okay, mchawi kama mchawi huwa anajulikana kwa raia wa mtaani. Si umeelewa?
Wanakuwa wanajua automatically au labda pengine wanakuja kuambiwa bwana kuna mchawi 1 2 3 au nimefanyiwa 1 2 3.
Kuna kitu huwa wanasema hivi, lisemwalo lipo. Lisemwalo lipo. Si ndio? Huo msemo unauelewa? Sawa. Hivi mtu akiwa wanamnyosha sana vidole, yule ni mchawi, yule ni mchawi. Kuna wengine hawaamini. Umeelewa? Kuna wengine wanaamini ni mchawi. Sawa. Sasa Kamchape akishasikia kitu cha aina hiyo kwamba watu wale, mtu yule ni mchawi, mtu yule ni mchawi. Sasa Kamchape sasa ameambiwa bana, sehemu ile huwa kuna uchawi. Kwa hiyo Kamchape sana kwenda kuhakikisha mwenyewe ili ajue kweli pale uchawi upo. Kamchape ana vitu vyake amekuweka mlangoni. Akiwa mlangoni kuna kimkuki anasimika mlangoni. Akishasimika mlangoni kile kimkuki, basi kama kuna uchawi utatoka wenyewe ndani. Ila kama hakuna, ile fimbo yake itasema hapa uchawi hakuna.
Sasa kama uchawi utatoka wenyewe ndani, unatoka vipi? Yaani kimazingira ya kutatanisha au kuna namna fulani vingine huwa vinatoka?
Yani ile fimbo, maana yake ile fimbo ya Kamchape, ile fimbo imekamilika. Yaani nikisema imekamilika ni kwamba wale wakina Kamchape wenyewe wale, sawa? Yaani kama vile niseme labda ni wanajeshi waliobobea kwenye mafunzo. Yaani kwa mfano kama mwanajeshi aliyobobea kwenye mafunzo labda ya kutegua mabomu. Bomu limetegwa, yeye analikamata analitegua. Sasa ndio kama Kamchape. Kamchape ni mtu aliyebobea kwenye mambo ya kutegua uchawi kama huo. Kwa akisimika fimbo yake pale pap, ule uchawi wenyewe unatoka ndani, unafuata ile stiki pale. Unatoka wenyewe, hilizi, viwembe, hivi inatoka vitu vya ajabu ajabu. Linaweza likaja labda mkono wa mtu. Umeona eh? Fuvu la kichwa linakuja pale. Umeona ilizi kinakuja kiilizi labda ndani unakuta kama kinapumua vile. Umeona? Ushaona kitu kinavyopumua kama kinapumua pumua hivi kitu. Vitu kama hivyo. Kwa hiyo uchawi ndio kama huo hapo.
Ulishai kushuhudia siku moja hiyo hali kutokea na ilikuwaje?
Okay, mimi nishashuhudia, ndio maana nazungumza hivyo. Nisha kuona kabisa nyumba ya jirani hapa siku moja. Kuna mtu mmoja tulikuwa tunamuhisi kama ni mchawi.
Wanahisi mchawi, mchawi, mchawi. Sasa sisi wengine tu tunakuwa hatuelewi, lakini tunavyoambia yule ni mchawi, sisi tukimwona sisi tunaogopa. Nakwambia tunaogopa kweli kweli huyo mtu. Sasa siku moja ndio wakina Kamchape wakaja mtaani kwetu. Wakafanya jambo kama hilo la kuweka fimbo pale chini, na kweli uchawi ulitoka. Na ndio tulivyoamini kumbe huyu mtu kweli alikuwa ni mchawi siku hiyo. Vitu kama hivyo eh.
Kamchape, Kamchape. Je, kuna faida yoyote ambao Kamchape wanaifanya tofauti na ile kuwaumbua wachawi? Kuna faida nyingine yoyote ambao Kamchape wanaipata kupitia hiyo karia yao waliokuwa nayo?
Faida wanaoipata kama Kamchape, hapana. Sisi tunayefaidika ni sisi. Sisi wananchi ndio tunafaidika. Kwa sababu sisi wakisha tuondolea yale mauchawi pale tunaishi vizuri. Umesikia kuna muda, kuna mitaa mingine maeneo ya Uvinza pa Kigoma kwetu hapa Uvinza, si ndio? Kuna mitaa mingine yani usiku kucha ni manyau tu. Manyau analia mwanzo mwisho mpaka tu tunakosa usingizi. Unaona, mpaka tunakosa usingizi kwa ajili ya manyau, manyau wakiwa analia sana. Kwa hiyo kina Kamchape kama wakishafika mtaani kwetu kama hao, unakuta mambo yanakuwa safi. Wakishachapa tu yule nyau huwezi kumsikia tena.
Ndio wanalipwa.
Ndio maana akina Kamchape sisi watu tunawaamini. Wakina Kamchape kwamba kulipwa. Wale huwa hawalipwi. Huwa ni watu wa kujitolea tu.
Sasa wanaendesha vipi familia zao sasa?
Wale pale, yani ni kwamba sisi kwa mfano asilimia kubwa, umesikia? Asilimia kubwa unakuta wakisha maliza shughuli yao ile nani ya kuchapa, si ndio? Kwa hiyo tunaweza tukasema jamani, tushangeni basi, ingawa hao washikaji nao.
Vijana Power.
Bwana wapenzi watazamaji, kama mlivyoweza kuona tumefikia sasa hitimisho kabisa la kipindi chetu pendwa cha Harakati za Kitaa. Hii ni Vijana Power TV. Mpo na mimi mtangazaji wenu Mary Asei. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine. Msisahau kulike, kushare na kucomment. Pia msisahau kusubscribe ili muweze kupata update tofauti tofauti. Ciao.
Usikose kuangalia Vijana Power.
Pia usisahau kutembelea chaneli yetu ya
Vijana Power.
Vijana Power TV.
Yaani hawa ni Vijana Power, wala usiache kusubscribe.
Ndani ya Vijana Power na mimi nimo.
Bila kusahau Chidi the director, huyo ndo mtaalamu mwenyewe huyo kwenye mashine moja na mbili.
Mimi naitwa Ngoma Nagwa, tunaendelea kuufilimba.
Alafu usisahau kucomment, kushare hali kadhalika na kulike. Pata la dunia.
Vijana Power.